Hili ni zao la darasa la saba. Mheshimiwa Rais alipoita wachimbaji wadogo kule Dar es Salaam, walimueleza na baada ya kuona na kuprove ndo matokeo yake haya.
BMG pamoja daima.
Lakini pia tunawapongeza STAMICO. Mapungufu tuliyoyaona ndani tumetoa ushauri, na kulingana na shirika lilivyokuwa inabidi tuipongeze kwa kweli kwa hatua iliyofika, lakini lazima wataalamu wetu waumize kazi kubwa sana. Tumeinvest mabilioni ya hela. Dhahabu inakotoka inataka mikakati, sio ubabe wa kukamatana. Ni lazima kuwe na lugha ya kibiashara kuendesha hii project. Vinginevyo kama tutaipeleka kama taasisi ya serikali tutafeli. Tunashukuru na tunaendelea kuwashauri lugha rafiki itumike kuendesha huu mradi, sio lugha ya kibabe, lugha ya kinini, haitasaidia. Kwa sababu refinery sasa tuna tatu, mtu ataangalia aende Geita, aende Kahama, aende Dodoma. Lakini mradi ni mzuri, nawashukuru sana.
Mheshimiwa, tulichelewa wapi? Tunaona mambo haya yamewezekana kwa muda mfupi wa Mheshimiwa Rais.
Ni kwa sababu Watanzania wengi hawakuamini mawazo ya darasa la saba. Hili ni zao la darasa la saba. Mheshimiwa Rais alipoita wachimbaji wadogo kule Dar es Salaam, walimueleza na baada ya kuona na kuprove ndo matokeo yake haya. Kwa hiyo haya ni matunda na ushauri mzuri wa elimu ndogo ambazo zimewashauri watu wenye elimu kubwa, na leo ndo matunda yake tunayaona hapa.
Mradi huu gharama zake ni kiasi cha shilingi cha dola za Marekani milioni 58. Lakini kati ya fedha hizo kiasi cha dola milioni 49 tulitenga kwa ajili ya kama working capital ya ununuzi wa dhahabu kwa siku 10 za awali. Mpaka sasa hivi tayari hela ambazo zimetumika kwenye swala la ujenzi pamoja na mitambo ni kiasi cha dola milioni 4.1, ambapo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 9.5. Lakini bado tunaendelea na operating cost mbalimbali kwa maana ya kuweka furniture na vitu mbalimbali vya kukamilisha mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ujenzi wake ulianza Machi mwaka jana na kama unavyoona sasa hivi umekamilika. Lakini vile vile kulingana na uwezo wa mtambo huu kwamba ni kusafisha au ni kurefine kilo 480 kwa siku, tayari sisi kama bodi ya kampuni hii ya Mwanza Precious Metal Refinery Company tulikaa mwezi uliopita tayari tukapitisha kiwango cha dola milioni 150, milioni 150 kama fedha au working capital kwa ajili ya kuanza ununuzi wa dhahabu wakati wa ufunguzi wa hiki kiwanda. Na kwa hela hiyo tunaamini kwamba hakuna dhahabu ambayo italetwa hapa ikose hela za kununua. Na vile vile tumejipanga kwamba kiasi chochote cha dhahabu kitakachojitokeza sisi tunaweza kununua hata kama ni tani moja kwa siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hiki kama unavyoona kimekamilika, na kwa mujibu wa utaratibu au plani zetu ni kwamba kitaanza operation au uzalishaji mwishoni mwa mwezi huu, na kama mnavyoona tuko kwenye hatua za mwisho, na hata recruitment kwa maana ajira zimeshafanyika. Tumeshaajiri watumishi 60 na wengi ni Watanzania kwa ajili ya kujipanga kuanza uzalishaji wa kiwanda hiki mwishoni mwa mwezi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kama mnavyofahamu, kwenye sheria ya madini kuna kifungu kinachoitaka madini yetu yasafirishwe kwenda nje ya nchi yakiwa yameongezewa thamani. Sasa kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya kuwa na refinery hizi na viwanda vingine vya kuongeza thamani madini yetu. Wenzetu wa STAMICO wameanzisha mradi huu wa kujenga refinery hii ili kuongeza thamani ya madini yetu. Tumekuja kujionea kile ambacho waliahidi watakifanya. Kamati imeridhishwa sana na hatua za ujenzi wa refinery hii na mipango iliyowekwa ya kuhakikisha kwamba dhahabu yetu inaongezewa thamani hapa hapa nchini. Kwa kuongeza thamani hii, taifa tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kuweza vile vile kuwa na reserve, akiba ya dhahabu ambayo imesafishwa na kufikia ubora wa asilimia 99.9.
Ukifikia ubora huo, ndio ubora wa kimataifa ambao utawezesha hata benki kuu yetu itakuwa na uwezo sasa wa kununua dhahabu hii na kuiweka kutunza thamani ya fedha yetu. Kwa hiyo hatua hii ni hatua kubwa sana kwa uchumi, kwa ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kwa kuanzia, tumeanza na ubia kati ya STAMICO na ile kampuni nyingine. Lakini kwa utaratibu uliopo ni kwamba kwa jinsi siku zinavyokwenda, kila baada ya miaka miwili STAMICO watakuwa wanaongeza umiliki hadi kufikia 51%, ili mwisho wa siku kiwanda hiki mbia mwenye hisa nyingi awe ni STAMICO kwa niaba ya serikali. Na kwa mujibu wa mikataba tumeambiwa kwamba kila baada ya miaka miwili watakuwa na uwezo huo wa kuongeza hisa zao. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa kwa uchumi wetu, ni jambo kubwa linalo hata wachimbaji watakuwa na uhakika zaidi wa kuwa na dhahabu ambayo imeongezewa thamani. Kwa hiyo hata uwezo wao wa kipato utaongezeka. Ni eneo ambalo linaenda kutupa ajira kwa Watanzania. Kiwanda hiki kitazalisha ajira ya moja kwa moja, sio chini ya watu 100, na wale wa ajira nyingine vile vile watakuwepo. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Sisi kama kamati tumeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hiki. Tumewashauri kwamba kasi iongezeke. Jambo hili tulihitaji muda mrefu, kwa hiyo tukamilishe kila kitu kwa haraka ili kiwanda hiki kiweze kuanza kazi.
Kiwanda tumekiona, na nyinyi kama mmeona, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Tumekuja hapa na kama alivyosema mwenyekiti, mambo ni makubwa, kiwanda ni kikubwa, ni uwekezaji mkubwa katika nchi. Tumechelewa sana na hili jambo tulikuwa tunalihitaji, na haya ni mabadiliko ya sekta ya madini kwa Mheshimiwa Rais alichokifanya. Asanteni. Lakini ni kwamba tunachozungumza ni kwamba tunakwenda kwenye uzalishaji mkubwa. Kwa haya ni manufaa makubwa sana ya kubadilisha sheria yetu ya madini. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya. Asanteni.
Niseme kwamba kamati ya Bunge ya Kudumu ya Nishati na Madini imetembelea mradi wetu wa refinery ambao ni mradi wa kwanza kujengwa na shirika letu la madini nchini STAMICO. Kamati imetoa ushauri mbalimbali kuzingatia masuala ya mazingira, lakini kutengeneza mazingira ambayo wachimbaji wadogo watanufaika na mradi huu. Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kamati na yale yote ambayo wameyaeleza na kuyatolea maelekezo hapa, kama wizara tutaenda kuyafanyia kazi. Tunataka mradi huu utakapoanza uwe na manufaa kwa nchi na muhimu sana usaidie kwenye kukuza sekta ya madini.
Labda wazee, tuambie utaanza lini kwa uzalishaji na
Huu mradi unakusudia kuanza ndani ya mwezi huu wa tatu mwishoni. Tukichelewa sana mwezi Aprili, lakini mwezi huu kila kitu kiko tayari, tuko tayari kwa ajili ya kuanza commissioning. Na dhahabu ya kuanza kununua kwa ajili ya testing tayari utaratibu umeshakamilika. Ndani ya mwezi huu itanunuliwa ili tuweze kutesti na kufanya commissioning.
BMG pamoja daima.